Safi, mambo.
Safi, hii mechi unaionaje? Umeionaje?
Mechi ilikuwa nzuri sana, nzuri sana, ilikuwa na ushindani au Kibaha Combine wameonesha walichonacho, wamekutana na wachezaji wa daraja la juu la nchi, yes, top flight, ligi kuu. Lakini wao ni wachezaji ambao nadhani aliyecheza ligi kuu pale ni mmoja tu, yule beki wao, lakini the rest nadhani ni wa humu humu mtaani.
Lakini wamewasumbua.
Kwa hiyo wameonesha kitu, yes, na hii ndo fursa, unaonesha ulichonacho kwenye mazingira kama haya. Kama unaweza kumanage kucheza na hili daraja na mnamaliza mechi kwa sare bila kujalisha wewe ulivyokutana naye ilikuwa vipi, maana yake tayari na wewe kuna hatua umeipiga. Yeah, upo pazuri, yeah.
Umeingia dakika za jioni kweli.
Interview na mimi nanihusu. Dakika za jioni ndio.
Wote dakika za jioni.
Ni kweli. Yeah, mimi bwana miongoni mwa wachezaji nao wakubali sana ni Abal Kasim.
Ndio.
Baada ya Abal Kasim kumtoa
Tunajua unamkubali, nimalizie kwa za jioni na ulikuwa dakika za jioni kabla tujaenda kwa Balkasim.
kwenye dakika za ndo nataka yani nakuja hapo. Nimeingia dakika za jioni, Abal Kasim ashamtoa. Umeona, kama angekuwepo na mimi niko pale ningerudi magoli mengi sana, kwa sababu ndo, yes, ndo mtu ambaye waga ananipikia sana mipira ya mwisho, lakini alikuwa ameshamtoa.
We ulikuwa mshamtoa. Kwa hiyo ulikuwa huduma ulikuwa uipate vizuri.
Nilikuwa sipati huduma, nacheza naenda kucheza na Alikiba. Alikiba hajui mpira. Yule mwingine nani, Ndalo hajui mpira.
Lamine
Lamine Yamal. Wale ndio walikuwa wanatakiwa kupikie pale, wako kumalizia mipira ya mwisho, hujapata huduma.
Ndalo.
Ndio maana hujafunga.
Of course, yeah. Kwa hiyo yes, ni hivyo, lakini next time inshallah.
Asante sana.
Asante sana.
Shukrani bwana.
meneja yangu usiondoke.
Siondoki, nipo hapa.
Unaogopa?
Mwanasheria yangu natakiwa vitu niviongee nikuwa na kwenye nini wanahitaji?
Kwa mtiririko wake.
Yani nivipange vizuri. Kwa hiyo sitaki
Yes.
Upange vizuri.
kukosea.
Yeah, mimi nipo.
Abal Kasim vipi?
Safi kabisa.
Mambo yanakwendaje?
Nashukuru Mungu, alhamdulillah.
Bwana, kwanza kabla ya kuzungumza mengine, pole kabisa na watu wamefurahia.
Kwanza ndo man of the match. Ukiacha kama sio huyo basi ningekuwa mimi.
Ingekuwa wewe.
Lakini kwa sababu kacheza dakika nyingi tunampa yeye.
Bwana, hii mechi umeionaje? Unazungumziaje hamasa ya watu, lakini pia na mastaa wenzio ambao umecheza nao siku ya leo?
Mechi imekuwa nzuri, tumefurahi, tumekutana na watu tofauti tofauti ambao kwenye ligi inawezekana tunacheza timu tofauti tofauti, lakini hapa tunacheza timu moja, tumekutana, tumecheza vizuri, tumecheza na wenzetu, pia tumekutana na mashabiki zetu ambao sometime wanatamani kutuona kwa ukaribu, tumeonana nao, tunashukuru Mungu, mechi imekuwa nzuri.
Mechi ya namna hii inawakutanisha mastaa mbalimbali kutoka timu mbalimbali ambazo wengi mnakuwa mchezi pamoja. Leo hii umefurahia kucheza na nani zaidi?
Cha kwanza nimefurahi kucheza na GHARIB Mzinga. Yaani hicho cha kwanza kabisa.
Ndio maana nikampa man of the match.
Japokuwa nimekosa dakika za kujumuika naye uwanjani, ila kushare jezi moja.
Yeah. Kiroho tulikuwa pamoja kiroho.
Yeah, yani hilo cha kwanza, lakini cha pili nimefurahia kucheza na wachezaji wote kwa sababu katika timu yangu mimi ninayocheza naweza nikasema hapa niko peke yangu.
Mlikuwa pamoja. Kwa hiyo
Kwa hiyo waliobaki wote wao timu tofauti. Kwa hiyo nimefurahia kucheza na wachezaji wote ambao kwenye timu yangu hawapo. Yes.
Ukijitazama wewe, ukirejea na msimu uliopita, unaweza ukakireti vipi kiwango chako?
Nashukuru Mungu kwanza, inawezekana sijafikia 100% ya kiwango ambacho nilikuwa natamani, lakini nimevuka 50. Ya, kwa hiyo nashukuru Mungu kwenye hilo. Yes.
Unafikiria sasa msimu ujao kuhama timu ama utaendelea kuona pale pale?
Kwa sababu mpira ni mchezo wa riski, mnaweza mkaniona sehemu nyingine, mnaweza mkaniona pale pale, vyovyote vinawezekana. Yes. Riski tu. Sababu sisi tunaweza kwa ajili ya familia.
Mbona unauliza habari za kwama timu kwanza?
Basi nataka nimuulize nini?
Mbele ya meneja.
Kwa nini ame timu? Kwa nini ame timu?
Meneja azungumza, hujapokea ofa, hujapokea ofa.
Timu yake ipo ligi kuu. Tuna ofa nyingi. Tuna ofa South Africa. Tuna ofa Manchester United. Kwa sababu
Meneja
Naenda kucheza kwa Bruno pale.
Manchester si anacheza huyu.
Sasa Bruno acheze
Huyu Manchester achezi huyu.
Manchester United pale pale.
ya Ugarte ile.
Anacheza huyu. Sababu ndio timu mbovu duniani.
Sasa
Ofa nyingine?
Kwa hiyo hata wachezaji wa kwetu huko wanaweza kucheza.
anatoka Ugarte naingia mimi.
Anacheza fresh Manchester.
Tunapishana bana.
Kwa hiyo hizo ndio ofa ambazo umezipokea kwa mchezaji wako.
Ofa zipo hizo hapo.
Lakini Manchester tunaifikiria.
United, yes, tumeipa kipaumbele kwa sababu anatokea Uingereza. Kwa hiyo tumewapa kipaumbele, lakini otherwise kila kitu kimeenda vizuri, sisi tunashukuru. Good luck. Ili bonanza lilikuwa, hii mechi ya hisani ilikuwa na wachezaji kutoka katika klabu nyingi. Kwa hiyo limechanganya ladha. Yes, hapo tumeona Young Africans, tumeona Simba, Hussein Kazi katoka Simba juzi tu hivi, sio? Tumeona Azam, ingawaje sio kimwili kiroho, yupo Paul Peter. Paul Peter kacheza Azam na wengine wengine. Tumeona Mbeya City, timu ipanda daraja, tunaina wachezaji humo ndani, ingawaje hawajui, hizo ni exclusive za watu. Kuna Kuna Singida humo ndani.
Singida.
Kwa hiyo timu nyingi zipo, lakini mimi sitokee kwenye timu yoyote. Mimi ni natokea Chelsea, kwa maana ya shabiki wa Chelsea, lakini kwa hapa Tanzania nimewakilisha timu yangu pia. Yes, mimi na timu yangu hapa Bongo, nimewakilisha hapo na nimewakilisha
Ipo ligi kuu hiyo ama iko
timu yangu. Ipo ligi kuu.
Iko wapi?
Ligi kuu ipo huko kwetu Kilwa huko.
Kijandimu huko ama iko wapi? Timu gani?
Huko Kilwa Rangers hiyo inakuja ligi kuu hiyo baada ya miaka 5. Tunataka tuianzishe mwakani. Kwa hiyo baada ya miaka 5 tushapanda ligi kuu.
Inshallah. Inshallah.
Inshallah.
Bwana nikushukuru sana.
Asante sana.
Asante.
Na.